Ndio sababu juzi niliongea na kiongozi wa upinzani na viongozi wa upinzani na nikawaambia ya kwamba sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ambayo inasimamia katiba na sheria. Tunaweza kushindana kwa mambo yote, lakini kiongozi wa sasa, kiongozi aliyestaafu, kiongozi mwenye atafika, atakuja, haitaendelea ya kwamba ati kuna kiongozi present, past or future mwenye atapanga vita, atapanga mauaji ama kuharibu mali ya umma ama kuharibu biashara ya wananchi. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana ya kwamba hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. We have agreed, and as I have said, I have engaged our friends in the opposition, and we have agreed that as a nation, all leaders, past, present, and future, that violence, destruction of life, destruction of property, destruction of public property will not be in the equation of the politics of Kenya, in the governance of Kenya, and in any other way in the Republic of Kenya. We have agreed. Na gharama ya maisha haiwezi kutatuliwa vile wao wanapendekeza, ati fujo, maandamano, sufuria kwa kichwa, bei ya unga itabadilika namna gani? Hata kwa dawa ama uganga ama uchawi itabadilika kweli? It will not.